Wanasema siku zote maji hufuata mkondo. Hii inajidhihirisha zaidi kwenye historia ya Bwana Haji Sunday Manara. Baada ya kupekua pekua zangu huku na kule, nikabahatika kukutana na historia yake. Miaka ya 1970 ndipo historia inakwenda kuanzia kwa kumkuta baba yake Mzee Sunday Manara. Nini kilitokea? Iko hivi. Katika mwaka huo wa 1970 kulikuwa na mchezaji fundi sana wa mpira hapa nchini akiitwa Sunday Manara. Kutokana na ufundi wake watu wakamuita kompyuta. Katika zama hizo yawezekana kukua kabisa na kompyuta hapa nchini, au zilikuwa chache zikitumika kwenye ofisi nyeti ambazo watu wa uswahilini wasingeweza kuziona. Katikati ya miaka hiyo Sunday akatokea kupata mchumba, binti mrembo kabisa, mtoto wa mwenyekiti wa Simba Hassani Haji. Kutokana na usimba wake, mzee Hassani Haji akakataa binti yake kuolewa na mchezaji wa Yanga. Ikabidi watu wazima wahusike kumfunulia hadi vitabu vya dini, ndipo akakubali kwa shingo upande. Lakini hata hivyo kwa kutoa idhini kwa mtu mwingine kuhusika kwenye ndoa hii, walii, ili yeye asishuhudie binti yake akiolewa na mtu wa Yanga. Mambo hayo. Ndoa hiyo ndiyo iliyomleta Haji Sunday Manara ambaye sasa hivi tunajadili umaarufu wake uliopitiliza toka kwa klabu ya Simba mpaka baadaye tunamuona katika timu ya Yanga African. Historia yake Bwana Haji Manara ikoje? Haji Manara ni mtoto wa Sunday Manara, nyota wa zamani wa Yanga ambao ni wapinzani wa jadi wa Simba. Mwaka 1976, mwaka ambao Haji alizaliwa, Sunday Manara alifukuzwa Yanga. Kuna nadharia nyingi kuhusu kufukuzwa yeye na wenzake kadhaa akiwemo kaka yake Kitwana Manara, lakini mwisho wa siku ni kwamba alifukuzwa. Baada ya kufukuzwa, wakaenda kujisitiri Morogoro kwenye klabu ya Nyota, halafu wakarudi Dar es Salaam kuanzisha klabu ya Pan Africa. Kwa hiyo sintofahamu juu ya Haji Manara leo ni mwendelezo wa kile kile kilichoanza tangu kwenye ndoa iliyomleta yeye hadi baba yake kufukuzwa Yanga. Mpaka hapo ndipo tunapoweza kuona swala la usaliti na mambo mengine mengine ya kutoka hapa kwenda kwa wapinzani huku na huku, huku kukiwa kuna sintofahamu nyingi sana. Haikuanzia kwa Haji Manara kutoka Simba na kuwasaliti na kwenda upande wa pili Yanga. Kumbe ni historia toka enzi ile kwa baba yake na babu yake huko. Pia tunasema kwamba Haji Manara ni mjukuu wa Hassani Haji, mwenyekiti wa Simba miaka ya 1970. Hata hili jina la Haji amelirisi kutoka kwa babu yake mzaa mama yake. Mwaka 1975 mzee Hassani Haji alifukuzwa wenyekiti Simba akituhumiwa kuihujumu klabu hiyo dhidi ya Yanga. Simba ilifungwa na Yanga kwenye fainali mbili mfululizo zilizosababishwa kunyang'anywa makombe na Yanga mara zote mbili. Kwanza ilikuwa ni fainali ya klabu bingwa ya taifa, sasa ligi kuu, iliyofanyika uwanja Nyamagana mjini Mwanza 1974. Katika mchezo huo Simba walifungwa 2-1 huku Sunday Manara akifunga moja ya mabao hayo. Simba wakautema kwa Yanga ubingwa ambao waliushinda 1973. Halafu ikaja fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, sasa kombe la Kagame, mwaka 1975 iliyofanyika uwanja wa Amani Zanzibar. Simba wakafungwa goli 2-0 huku Sunday Manara akifunga moja ya mabao. Simba wakautema tena ubingwa kwa Yanga wa Afrika Mashariki na Kati ambao walishinda 1974. Wanachama wa Simba wakaona haiwezekani kila siku wafungwe na Sunday, mkwe wa mwenyekiti wao.
Wakasema atakuwa lazima amempa mbinu na siri, ndio maana anawanyanyasa. Wakamtaka mwenyekiti awaachie timu yao. Mzee Hassan Haji akawaachia timu yao na kwenda kuanzisha Red Star au Nyota Nyekundu. Katika kumalizia mkutano wake na waandishi wa habari, Haji Manara alisema anasafiri kwenda Ulaya, akirudi atakuja kufanya kazi kwenye klabu ya mpira. Na hapa ukiangalia babu yake naye aliweza kufukuzwa klabu ya Simba kutokana na usaliti na kutoa mbinu kwa wapinzani. Hali kadhalika mjukuu wake Sunday Manara, Haji Sunday Manara na yeye alituhumiwa kwa kufanya vitu ambavyo ilionekana kama vile ni uhujumu ndani ya timu. Hilo ndilo ambalo tunaweza kusema kwamba maji hufuata mkondo, limewatokea wote wa familia moja. Na sasa Sunday Manara, mtoto wake Haji Manara, huku mzee Hassan Haji, hawa wote wana tuhuma ya uhujumu ndani ya hivi vilabu vya Simba na Yanga. Na sasa bwana Haji Manara anaitumikia klabu ya soka ya Yanga ambao ni wapinzani wakubwa wa klabu ya soka ya Simba. Mpaka wakati mwingine niseme chao